Last one. Naitwa Paisa. So cute, he's a cute boy. Ameturn 5 years. So ningewish huyo. Wengine happy father to be, hiyo pia ni poa. I'll be a father. I'll be a dad again and again and again and again. I'll continue being a dad. I need more kids. Except you are a father to be. Yeah, sikatai. Sikatai sasa tupe jina ya mtoto. Mimi mama ya mtoto hajaniulizia jina ya mtoto. So amejipanga, I think. I don't know guys. I don't know. Mimi nilisema hiyo siwezi jikuta huko. So sijui msiniekee lawama. Ndio tumefika hapa sasa. Uliniambia hautani date, si ndio? She tena sasa nilikwambia wapi? She nilikwambia lini? She mrudiane siwezi, kurudiana haiko nayo, lakini I won't say that we will be enemies forever. No, I don't have enemies. Mimi, my enemies maybe they are wakili zao. Mimi I don't have, sinanga chuki na mtu for a long time. Sijui kuchukia mtu for a long time, but we can never kurudiana nayo, hiyo itawezekana, but we will co-parent for sure.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I was still, I think that time I was like 20 what, 23, something, 24, can't remember. It's a long time ago. I didn't know him very well, but namuonanga TikTok. He's a nice guy. Pole pole kwa familia. Watu wenye wako US wa Kisii watuambie tunachanga lini, tuchange, tutume do. Mambo mingi mimi sitaki kujihusisha nayo. Mimi waniambie tunatuma do ngapi, nitume yangu. Hiyo story iishe tu. Mambo mengi, porojo mingi sitakagi. Au unaanza huko mwende kupigana tena muharibu matanga ya wenyewe. Waseme tu, ai, wewe wacha kuniita hizo majina za takataka, sijui papa whatever. Jiheshimu, Duke. Duke. Wewe ni mtu mzima, jiheshimu tu. Niite captain, niambie Samir. Sister yake ashaweka WhatsApp group. Siku hizi watu wanawekanga WhatsApp group haraka haraka. Lakini maigama gosemo sigaki, I'm not believing it. Hata mimi nimeona kwa Freecell, beshte yangu mwingine hapa alikuwa amepost WhatsApp, nikashangaa we. Kuingia TikTok, kuingia wapi, naona wamemweka kila mahali. Sitakangi mambo mengi ya sasa hiyo mambo. Unaona watu wanadedi huku, unaweza pigana na mtu alafu akufe kesho, waseme wewe ndio umemuua. It's no good kupigana na watu. Hainanga. Hainanga. It's not, si suluhisho zote tu siku hizi nipende. Tena siku hizi mimi mapenzi ni wetu. Hata siku hizi nipendane tu na watu. Siku hizi mimi I'm just making new friends, online friends, and even looking for the old friends. We just have a good time, nice conversations. Tuingie TikTok hapa tuchinice, hiyo story ishe. Tulu watakubebesha marawama ujui. Watu wanaongojea hapa you mess up, alafu alafu anze kusema awekwe ndani, awekwe ndani. Ndio sasa watu wanaanza kuongea, ndio sasa ma lawyers ndio ma TikTok courts zinafunguliwa hapa. Na kitu yenye napigania hata haijulikani. When I should be enjoying my money with my friends and making new friends, why will I fight with TikTok chokoras? Kachuni amezaliwa, sijui mniambie amezaliwa. Amezaliwa mapema aje, kwani amekuja premature? Amekuja premature. Mko na mambo. Wachana na hizo stories, tulikataa anyway tuongelee hizo stories huko. Talk about something new. Let's talk about my friend's birthday is coming up on the 29. Something. Talk about something else. Sheila kana kwanga karembo though. Sheila is so beautiful. Ni mali. Ni mali. Wanjiku. Hi Captain. Hi.
Aje? Acha nipige hii. Kimaliza hii hivi nalala, sitaki kukunywa ingine, nionjonje kidogo. Hivi siku hizi pombe hata imenishinda. We lala, ni lala ache wewe. It's only 10. Mi siwezi lala kama kuku sahii. Mimi nalalanga huko 11 12. That's my time to go to sleep. Siwezi lala mapema unless like I have something that is very pressing that I need to wake up maybe. Hiyo ni drink gani? Ile tu yangu ya kawaida. Imenishinda siku hizi, Grace. Sijakunywa tangu Wednesday. Leo ndio nimekunywa mara ya kwanza. Sikukunywa weekend yote. What time is it? 10 p.m. Si sijakunywa the whole weekend. Sijakunywa the whole weekend. The whole weekend. Sikuonja. The last time nilikunywa ni hiyo Wednesday, nikakuwa mandazi kwanza hiyo Wednesday. Atili, how are you? Hello, sir. Hi, Kayla. Kayla, how are you? Kayla Kate. KK. Huku ni 7:20 eh. Huku tulirudi saa 1 nyuma. Tulirudi on the November 2nd. Sahii hapa ingekuwa 11 p.m. But tulirudi 1 hour. Tulirudi nyuma 1 hour on November 2nd. Tulifika saa 8, unafika saa 8 alafu saa inarudi tena saa 7. So tukaongezewa saa 1 tukarudi nyuma. Ndio maana saa hii ni 10, otherwise ingekuwa 11. Sasa tukifika tena summertime, tukifika huko summertime, saa itaenda mbele 1 hour. So inafika badala ingie saa 8 iingie saa 9 asubuhi. So you will lose 1 hour. Summertime, the nights are shorter. The nights are shorter, the days are longer. And during winter time, the nights are longer, the days are shorter. So kama sahii giza inaingia by 4 p.m., kuna giza huku nje hata huwezi ona. So hivyo ndio huku wana operate. Sasa inaendanga mbele na nyuma, so lazima you have to adjust your phone. Kama saa yako si ni ile analog, you have to manually adjust. Kama ya gari, most cars, you have to go there and change the time, otherwise unaweza fikiri inakwambia ni saa 3 kumbe ni saa 4. Hivyo ndio tunaenda huku sasa. Huku tunacheza na masaa, tunaenda mbele na tunarudi nyuma. Ni connect na kam huko, ni kam huko. Sina connection mimi, siwezi kudanganya, sitaki ni kudanganya, ni waste your time. The only connection yenye najua ni apply to green card ama useek asylum ama uolewe na mtu mwenye ako huko akuleta huko. Sijui connection nyingine. US si kama hizo nchi zingine. Na kuangalia be tricky. Because hakuna mahali pengine unaweza fanyia, like you have to go through the embassy, get interviewed and then get a visa. It's not like the other countries. So it's a little bit complicated, but it's doable. You just have to find, nafaa tu ujue what you need to do and then you do it. That's all. That's all. Good morning. Can I text you on WhatsApp? Yeah, you can. If you have my number, why not? If you have my number, why not? I will nitareply wakati naweza. Hiyo simu ingine ya 2 ya 531 nilipoteza kwa hii nyumba state. I don't know if somebody stole it or what happened with it, but it just disappeared. I can't seem to find it. I've looked for it everywhere in this house. Cannot seem to find it. Imepotea hivyo. Imepotea hivyo. Sasa hiyo tutanunua ingine. We'll have to buy another one because imepotea hivyo. So I will have to find another phone and then try to pack up. Nichukue the same number, then try to pack up whatever. So tutaona. We will figure it out. We always do. We always figure our shit out. Tarudi Kenya when next year. Tarudi Kenya next year. Mmenimiss. Mmenimiss Kenya. Nikikuja Kenya this time round tuenda wapi? Tutembee wapi this time round tukikam Kenya? Nataka tuende wapi? Tembee wapi? Tulieni.
Tuende wapi? Ukuje unigotee ukirudi. Lavington. I see Lavington surely. Sijaika Lavington but napitanga huko kuja Coast. Hapanos. Sijaifika Hapanos. Mimi naendanga nini? Naendanga nikiwa Nairobi naendanga Quiver. Last time nilienda Fishport. Tuende kusalimia mtoi siendi. Wewe. Chana na hizo. Niambie places poa za kuenda. Coast nimeenda mara mingi. Mimi napendanga South Coast. Kisii si lazima tuende tuone wasasi kwani. We have to go say hi to our parents. Lazima. At least there will be a 2 weeks spent in Kisii and in Nyanza. Maybe 1 week in Kisii, 1 week in Kisumu. Malindi. Sijaifika Malindi by the way. Kama nimefika sijui, but sijaifika Malindi. Nimefika Nyali, tembea Mombasa huko CBD kila mahali. Nimefika Mtito one day. Nimefika Kwale, nimefika Mariakani, nimefika Kilifi, nimefika wapi? Bro, nisaidie pia niende Kisii Mashisi. Unaenda lini Masishi? Unaenda lini? Masai Mara. Mimi I'm not the best person ya kwenda kuona wanyama. Najua it's all fun wakati mtu anakuambia stories za kwenda. Umeenda Masai Mara wewe? Munaamka sijui 6 kuanza kuzurura kwa forest. Unaamshwa 6 muende mzurure, mnasikia sijui lion imeonekana wapi, tuende. Mimi sipendi. The whole day for 3 days mnazunguka kwa forest kuona wanyama. Niimbie happy birthday, happy birthday Lynn, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Lynn. How old are you, Lynn? Happy birthday to you. Mimi haki hizo za wanyama hizo, ish. Hizo unless nipate na date girlfriend mwenye achienda Masai Mara nichukue huko. Yaani 6 am badala tudinyane tunaamka kwenda kuona wanyama. Ish. Pengine the only time I would enjoy that nichukue private, nichukue hiyo nini ikuwe private, ikuwe ni mimi na demu wangu ama na mtu mwingine mwenye tumeenda na yeye, tudinyane kwa gari tukiona wanyama. Hapo unalipa driver na mind down their own business, mdinyane huko, cause mimi siwezi amka hayo na asubuhi niache kudinyana niende kuona wanyama nayo. Hiyo ilete shangwe. Aje sasa. Alafu mko hapo na wasungu, they are very nosy, they ask stupid questions. Are you from here? Have you ever seen this? You don't nonsense. They talk too much. I like quietness. I want to focus. Sasa wazungu wako hapo kwa hiyo ya kushare, kwanza hizo share rides hizo. Afadhali basi nichukue pesa yangu mimi niweke kwa yangu kabisa. Nikuwe mimi peke yangu. Nikisema sitaki kwenda kuona lion, hakuna watu wakasema we want to see it. Sasa tuliona lion, tuende tutafute kwingine. Hiyo wazungu wanawaambia mngojee waone sunset. Mkaa huko 2 hours mmemaliza, mmechoka, tumenangojea muone sunset. Hey, but you could be doing other things. I ain't doing that. So I have a bad experience with Masai Mara and that thing. Sunshine. Nimesema sunset wewe. Si sunshine. Wakati ni jioni mkishamaliza ndio wanataka waone sunset. So munipe place ingine, niende place gani? Which other place? Cool places in Kenya. Cool places in Kenya. Niombe pasta, mapepo sinitoke. Kuja nikuombee bebe. Come, kuja nikuwekelee mkono nikuombee. Mapepo itatoka yote. Nakuru, unajua Nakuru ni kama ka village tu. Nakuru I've been all over. I think Lodwar sijaienda Lodwar. Nataka kuenda hizo side za Lodwar, hizo side za nini za Kerio Valley. Lakini hapa sasa magaidi wanaweza tupiga mabomu. Hapa magaidi wanaweza tugonga Samburu. Those places are very cute. Lakini sasa hapa machangiri wakikutana na mimi kwanza waseme ni captain wanigonge moja. Hey. Kuja Lodwar na Salma. Nitaambia Salma nilete huko tukuchapwe na yeye. Coastal Lodge, Mansa, oh, tufanye hiking ya nini ya Mlima Kenya. Riti, nimeweka pipi kwa makwapa. Nilisema sasa CD bro, hey, wewe.
Hiyo Mount Kenya Fia Castle Lodge, hiyo I will have to try it. I will Google it. Maureen, taniambia more about it. I will Google it. I'll Google it and see. Kuja Mombasa. Mombasa. Mimi sijui, I don't know. Mombasa sijui, pole basi. Okay, liti huku unajua. Liti huku unajua, sipendi hivyo, sipendi kuulizia hizo maswali siku hizi. Mutaniambia though, you guys gonna have to tell me. Tuende wapi? Tuende Mombasa, tuende Kriofari, tuende huko mahali walikuwa naza. Kuna hiyo kipindi ya NTV inaitwa Twende. Niliona kuna places poa poa. Niliona kuna places poa poa wameenda. Mimi nikiwa Kenya naendanga, mbona unaposti my ex? Si ni my ex wangu? Si wewe posti wako. Una my ex wako unaweza post. Ila wewe my ex wako huwezi wa post Nanyuki. Nanyuki nimekuwa huko, but I think I might go back to Nanyuki. Nanyuki huko ndio mliona tulikuwa tunapanda farasi huko, ilikuwa Nanyuki. Maybe I should go to Nanyuki now, stay in a different area, but that place was really nice. It was expensive, but I enjoyed it. Atusalimiki au salimiki. Mwingine amekasirika eti nimepost my ex. Huyo mwenye nimeposti sasa ni ex wangu. Mwenye nimeposti sasa ni ex wangu. Surely. Mwenye nimeposti sasa ni ex wangu. Sina wewe ukuwe ex wangu basi nikuposti, kazi yangu ni kupost my ex. Say hi back. Huko ni winter sasa, lazima tutumie chapstick. Lazima tutumie chapstick, otherwise utakuwa na lips zitaanza kucrack ama ukue ashy, utakuwa na ashy lips. Utakuwa na ashy lips zenye mtu akikuangalia hivi tu anasikia sema huyu anaweza ni kiss kweli. Lazima ujiweke vizuri ndio mtu hata akitaka kukupea kiss. Hope sio stingy atarudisha tufikie akikuja. Sio stingy ataturuhusu tufikie. No wonder si pink. Yeah, you have to take care of yourself. Nobody's going to take care of you. The only person who will take care of you is you. Nobody else. Nirushie kakitu ninunue bangi. Kucha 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 on Wednesday. Tutakununulia bangi. Wednesday usiku, lakini Kenya itakuwa ni Thursday 1 am. So ni Wednesday usiku, ikifika saa 6 tunaenda saa 7 hiyo sasa. Ndio tutapeana break na za bangi pia. Za wenye wanataka kufuga bangi tutawapea sawa. Bangi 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 bangi. Bangi si mbaya, hata mimi nafutanga once in a while. Kufuta bangi si mbaya. As long as you square addict. As long as you don't get addicted to things easily. Za diapers, mnataka kukula pesa zangu, si mlichanga do. No, nataka zingine. Wachana na hizo stories guys. Msianze kuongea hizo stories. Najua mnataka nianze kuropokwa, mimi sitaki hizo maneno. Hizo maneno wachana nazo. Hizo maneno leave them alone. Sitaki mimi kuanza kukosana na watu tena. Nianze kuropokwa hapa tena ndio mwanze kusema oh, you have done this and that and that. Yeah. That's what I don't want. So place my kids with rice. Kucha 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 Wednesday. Kucha Wednesday. I'll bring my good friend anaitwa Sheila, atakuja hapa watumie do. First come first serve on Wednesday usiku. Ikifika saa 6 hivi, ikifika saa 6 ikifika, tutafanya hivyo. Angalia mtu ananitusi sijui hizi mabua magorofa. Watu wengine walizaliwa na roho mbaya. Na ukimwangalia, I'm very sure, hebu enda muangalie huyo mtu. I'm very sure ako na sura mbaya kuliko yangu, but yani mtu tu anaamka tu na kuanza kutype nonsense. At what time nikisema na just sitaki kuwa confused. It's technically Thursday at 1 am, but ni Wednesday. Itakuwa kwangu itakuwa Wednesday ikifika saa 6, saa 7 ndio tunaanza kupeana. Sasa hiyo saa 7 itakuwa ni Thursday morning. Mimi mtu hawezi niongelesha vibaya. Ndio akikuja kunitusi hapa sina mkura broke kwa live yangu. Nash, good morning Samir, how are you? Ndio tutapeana breakfast. Mimi personally I will give to 50 people.
Then I guess there's some friends of mine who are coming, sijui watapeana how much, but for me I'm going to give to 50 people because I promised. I promised when on Sunday. Yeah, so that's what I would do. That's what I would do. That's what I'm going to do personally. I don't know about my friends and what they are willing to do. But whatever they will do, I know it will be good. So if you are interested, then let's meet on that day. Kesho naweza kosa nisinge nipe mimba. Sasa akitakupea mimba, acha nikiomba nikikuja Kenya nitafute nikupea mimba. Kama wewe ni mrembo. Kama wewe ni mrembo. Kama wewe ni mrembo kama huyo demu mwenye nimepost huko yenyewe tunaweza, we can try. We can try. We can try. Nipe mimba nitakusaidia kuruka. Wewe mmenizoea by the way. Mmenizoea siku hizi mnakuja hapa kunienjoy. Mmenizoea. Hey, mwaka na nimewapea drama. Mmenizoea. Mmenizoea sana. Maex zako wako na mimba. Okay, nimesikia. Thank you for letting me know. Sikuwa najua. Was discuss travel such as a destination? Ah, yale ananiambia tupe mimba tutalea. Ah, kwanza mmenifurahisha. Venye mnachanga huku naweza wapea mimba every month. Venye mnanichangia hivi mtanilindia watoto hata wafika high school. Ah, nianze kwa by the way, nyinyi mnaweza nilindia watoto. Are you a Muslim or it's just a game? Which game? What's the game? It's just a name. Oh, it's just a name. No, it's not just a name. What do you want me to be? Do you want me to be a Muslim or a Christian? I can be anything you want me to be. What do you want me to be? Put money on the table. Ndio mapenzi ya sasa. Ah, be you always. Yeah. Me, I'm always going to be me. Me naye I will always be me. Aki mimi, anybody who knows me, sijaibadilika. Niko hivyo na you will get the same reaction from me every time. If you do something stupid, you will know it immediately. Sijuangi I don't know how to fake. Mimi nikikasirika, nimekasirika, nikifurahia, nimefurahia. Sijuangi kukaa, hebu toa kofia kidogo. Next ningekutusi, but leo niko kwa mood poa by the way. Eti pole pole kila mtu ataonja some. In fact, that's you wish. You wish that was kupunguza hasira. Hasira gani sasa mimi niko nayo? Hasira gani mimi niko nayo? Hasira kwanza ya nini? Mimi mtu mwenye anapendwa. Hasira gani niko nayo? Lakini sasa ukiniletea nuks, ukuja hapo nitusi. Sikuwe na hasira. Simia pia na I put you na kuweka mahali unafaa kukua. Hiyo si hasira, ni kuweka watu mahali wanafaa kukaa. Because huwezi, wewe unaweza ruhusu watu wakuja hapo wanakutusi left, right and center. Wanakuongelesha venye wanataka. No, nobody, no man is going to allow that kind of nonsense. So mtu akiongea vibaya lazima uweke, lazima umwambie vibaya. So yeah, but mi napenda watu wangu. Team captain wenye tumekuwa na wao hapa for the last 2 years now. I love you guys. I love you guys. You guys are good people. You guys are good people. We have been in bad times, good times. Eh? We have done good things, bad things. But we are here. Nobody's perfect. Wale ladies sote tutapewa mimba. Mimba nao nitawapea, mimi nayo siwezi. Mimba nao siwezi nyima mtu. Siwezi nyima mtu. Ah, kama wewe ni you are a cute girl. Na umetuma ya maternity. Uliniambia nitume, si mlichanga tena mnataka nitume nini? Surely. Mtoni. Mwanza umeanza kunitafuta fitina huko. Si mlichanga do. Tamima, mli decide tunaenda wapi Tamima? Tamima wewe, mli decide tunaenda wapi? Kama unanitext kwa hiyo namba nyingine sioni, hiyo simu imepotea kwa nyumba. Ndiri ninunue simu nyingine ni repress. Sio namba imepotea, hiyo simu imepotea tu kwa hii nyumba. So ni text na namba ya 605. Tamima ni text na namba ya 605. Hiyo namba nyingine sina sahihi. Na it will take me at least 2 weeks to find to get a new phone.
It will take me at least 2 weeks to get another phone because nimetoka kununua iPhone juzi, so I need to. Ukipanda utalea au si hao watu wa TikTok hapa, they will help you. Utakuja hapa, they will give you money and money you need. You look cute, thank you. Sawa, okay Tamima, utanitext huko niambie kama mlidecide ni wapi. Ukishika mimba watu wa huko they will come and Watu wa TikTok hapa they will make sure you are good taken care of. They like to take care of my babies, so usijali, they got you. Wewe kuja tu useme nipea mimba nikamtusi, sasa nataka kulea mtoto nisaidieni, watakusaidia. They are very good people. As long as uambie ni mtoto wangu, they will come through for you. Usikuwe na wasiwasi. Wakichoka huko wakati mtoto amefika 16 years, nitashikilia hapo. For now you are good taken care of. For now you'll be good. That's how we do it. That's how we do it here. Tutanyoa. Tusijali mtoto tutanyoa. Ah, vikora mambo. Acha hizo stories za mtoto guys. To focus leo, tusianze tena kurudi huko. Unajua tukianza kurudi huko unaona sasa venye watu wamerudi akina Cheni ati Baba Junior tena. Na hiyo ndio tumetoka kukasirikia watu hapa. Tuachane na hizo stories, tuongelee stories zingine, tuongelee hata anything. Tuongelee anything else other than Chero, usiniite hizo matakataka. Chero, I don't appreciate you call. If you can't call me by my name, don't come here. Mimi hamwezi nifanyia mchezo hivyo, mnianze kunizoea venye mmezoea kina Geoffrey huko nje. Me call me by my name. Don't call me outside my name. Don't try to make fun of me or try. If you can't call me by my name, then just don't. Don't address me. Si lazima utype huko chini. Yeah, I'm not going to allow you guys to start making fun of me and insulting me, and I'll be loving here thinking it's funny. It's not. But unajua tunakupenda. I know. But wengine wanajificha chini ya mchezo mchezo hivyo wanaanza kukutusi. Sasa man, you have to stand your ground and decide what you are going to. Relax, ignore. Wewe ignore kwa life yako. Ukikodesi, ukifungua kwa life yako, wakikuja wakutusi huko ignore. Mimi yangu nitaambia watu wangu so that they know sipendi. Sipendi kuambiwa hizo. Si wamesikia? Si unaona sasa nobody's doing that. Hapa tunaambiana ukweli. Hatushi kuweka feelings. Kama ni kupendwa, tulipendwa kitambo. Sasa sisi ni family, we have to coexist. Give us peace. I give you peace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, peace be on you guys. Nimewapea peace. Ah, hi handsome, hi Maxiko. Watu wa mulima, watu wa nyumba. Watu wa nyumba. Watu wa mulima. I love watu wa mulima. Hawa watu wa kuomba breakfast mforo ni wanulie breakfast 300 each. Mforo huyu anawadanganya but anaweza nunua, anaweza kuwa ni mreal. Mforo pengine anataka followers. Na wanunulie, mimi nitawanunulia on Wednesday. Niwaambie if I promised you guys and I'll keep my promise Wednesday. Wenu at 1 a.m. nitawanunulia. Lucita, how are you Lucita? Judy, tumekata hizo machina za matakataka hatutaki. Make sure ukuje Mount Kenya. I will make sure, I will look for you Maureen. I will remember you. Ukiniona nimefika Kenya tu nikumbushe. I'm good, thank you. Tuende huko unionyeshe what is good there. Nikuje na mademu wangapi ama kuna mademu huko nisilete? Nikuje mimi peke yangu. Nikuje yeah, umeniongezea kofi nyingine. Wow. Lucita, thank you. You're amazing. Thank you Lucita. Sasa Captain poa. Captain Chain mambo. Tuko huku wengi. So nisipepe mademu. Nikuje peke yangu. Eric Magadi, ya Captain. Mimi sijui kutembea mimi peke yangu. Nitakuja aje peke yangu? Nini mbali? Kutoka Nairobi ni mbali. Ama nipande helicopter kutoka Nairobi ndio nikuje na 30 minutes. You're welcome. Tewa Samiri Bakire huyu anajua tuna uzuri anajua tuna. I know. Sasa handsome. Wacha niingie kazi, see you. Okay, goddess later.
Magshiko nitakukujia. Mnitie kambani, mniweke kambani. Ango sasa. TikTok Trends mimi nimekuwa ango yako. Hii. Angalia sasa watoto sasa wameanza kuniita ango. Tena umeanza hii. Oi. Yaani nimetoka kuacha kuitwa babe, sasa naitwa ango na TikTok Trends. Hii. We, TikTok Trends ya kingongokoro kalipibona. Wangole lepi TikTok Trends. Undercover basi mitona kibono niko poa. Nikuulize Samir, what happened to my gama? What I heard is alipata accident. Me, I can't confirm, but that's what I've heard. Chizo ni alisema ni sitaki kwanza kutaja. Nilisikia tu ni accident. Because from what I hear he was doing good. Maisha ni hivyo sasa. Maisha tuko safarini. Enjoy me while you guys have me. Samir, si unifollow address ni kwe follow na mtu yuko abroad yake. Mimi nimefollow mtu mmoja hivi tu. Nimefollow mtu mmoja. Nisaidie breko. Na huyo mtu mmoja nimemfollow leo. Kwa sababu this month is a month birthday. Captain ni follow mkuu nimekufollow. Hii wewe. Faracha, how are you? Ukoje? Chep Kosgei, niko poa. And they discuss the relationship and ask about current topics. AR ndio inaniambia topics za kuongea sasa. Hey, ni AI ama ni AI? Ni AI. Nikuwa msee. Krashi mambo poa. Rekodi na tuma. Rekodi na tuma. Unatuma nini? Unatuma nini hiyo ni record? Hiyo ndio ambia watu wa tap tap ndio wanashikianga hivyo wanaruka ruka juu. You look good. Thank you. I look good for that. Let's take a sip of this. Ana amekusalimia, nimemsalimia pia. Ani mgani? Ani mgani amenisalimia? Samia, ninaomba 100. Tumesema breakfast ama 100 tunapeana. Kwanza utapewa maybe triple of that ama twice of that. Kuja tu huko Wednesday. Unatoa lock. Napana sijakunywa for a long time. Si for a long time, sijakunywa tangu Wednesday. So leo nikasema acha nikunywe kidogo. Lakini silewi. I'm going to sleep soon anyway. I'm going to sleep soon. Mwende mnilike hiyo picha yenye nimepost saa hii, hiyo video yenye nimepost saa hii. Hebu mwende mnilike hiyo video. Mniambie dem kama anaweza. Mwende mnilike hiyo video mniambie kama dem anaweza. Kama anaweza, mtumie love emoji huko chini. Kimuona kama anaweza, nitumie love emoji. Kama dem anaweza, nitumie love emoji nione. Wangapi wamemuona? Kama anaweza, nitumie love emoji. Kama anaweza, mtumie love emoji huko chini. Aha, Empress amemuona. Thank you Empress. Maureen amemuona anaweza. Toa kofia ndio tu like Jane. Sina kwanga hapa bila kofia sasa leo ndio nataka mwenye amemuona please ni like alafu tume love emoji. Mni like alafu mtume love emoji. Eric Magadi anaweza Eric. She's cute oh. She's very cute, ni mali safi yeah. Hiyo ni mtoto wa kutoka Uluyani. Uluyani. She's cute oh. She's very cute. It's my good friend Akofiti. It's my good friend. Thank you for the love emojis wale wenye wametuma. Nawapenda nyinyi watu wa nguvu. Nyinyi watu wa nguvu sana. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. How beautiful it is sometimes when you just talk. Hakuna kupigana vita. So nice, so peaceful. Hata mtu anaweza niangalia hivi huwezi fikiria. Huwezi fikiria kuwa anaweza pigana vita huko vibaya. Ukiniangalia hivi vizuri unaweza ona, unaweza fikiria inaweza kuwa hata pasta. Yeah? Ni karembo. Yeah, ni karembo sana. Ukiniangalia hivi vizuri unaweza sema huyu ai. Huyu hawezi pigana vita. Yeah? Unaona venye I can be very shy. I can be shy when I want to be. But don't get me twisted oh.
I'm still the same person. Hey, but it's good sometimes wakati hatupigani vita. It's good. It's good. Nisaidie na 50. Kuja Wednesday. Kuja Wednesday. Anapi for you bro. Anapi ni nani tena? Anapi si nilikuwa nasikia ni Diana P. Kwanza kuna Anapi. Hiyo pombe ni gani? Ni ile tu moja NSC. Mimi nakunywanga the same pombe kila siku ya wiki. The same type of alcohol. Kila sijakunywa mingi. Sitaki kunywa mingi. Because I want to wake up tomorrow feeling good. Thomas Ongiri. Sio vita, ni vita nyoko. Nimesema vita. Nimesema vita. Anyway. Mwalimu wa Kiswahili, thank you. Thank you. Ukuje tu nikiongea sasa wewe ndio na translate. Nikiongea wewe una translatea. Unafikiria hawakusikia? Walisikia. What's the meaning of communication is for people to understand you. Yeah? How are you doing? I'm good. As long as you ulinielewa nilikuwa namaanisha nini, sasa wewe kwa tu hivyo. Samiri na Kikopo umeanza kulewa, si ndio? Grateful. Mwenye amekutuma wewe, rudi mahali yakiwe Mkisii. Good morning, good morning. Good morning, how are you? I'm good. How are you? Mko aje nyinyi? How are you guys doing? What's the time there? And time ya kulala 11 p.m. It is 11 p.m. Almost 11. 9 minutes to. 9 minutes to 11. 9 minutes to 11. Niwaweke song moja by the way. Niwaweke song gani? Let me put you. Let me put you. Hiyo ni kizungu kweli. Acha niwaweke. I pray instead of let me pray for you one song. Ananipenda ama gani? Pea kofia nichukulie babu yangu. Acha niwawekee. Tuseme, hey. Ama niweke hii gani? It is my song right now. Acha niweke hata hii si mbaya. Hata hii bado si mbaya. Put the money on the table. Maggie Case ni Baba Junior. Niwaweke song moja. Mambo. Sasa mimi nimeanza, usinitoroke, mimi siko hivyo. I don't think watahitaji poleni, kuna Mkisii TikTok amekufa anaitwa Maigama. Nimekumisi pia mimi. Niliona ulikuwa unanipigia Facebook nikashangaa umekuwa mwendawazimu unanipigia simu Facebook shwari smile. Smile unanipigia simu Facebook. Kama si kuguruka. Hiyo si ni kuguruka. Huyo classmate wangu mwenye alikuwa anasema Yukabet. Tulisoma naye wapi? Nikumbushe. Sijai kutana na. Nataka wewe uniconnect please. Nikuconnect na nini? Na kasi. Si ndio hiyo nakwambia, na mwenye nakwambia Tamima, Tamima ndio when it comes to kupeana kasi na kusaidia mtu kufungua biashara ama nini, Tamima ndiye anashughulikia hiyo sekta. Tafutia job ya nursing Samir, siwezi kudanganya KLC. I know there's people who help people come in the US kupitia hiyo. I've never done it na sitaki kukudanganya. Probably whatever information you can find online is what I will do. Niende ni Google alafu nikuje kukuambia. So just do your due diligence. Google online and see if there is any truth on that. So sitaki kuwa mwongo mimi. Sipendi kudanganya watu. There's people I know how to do. I can tell you that I can help. Landlady mi sijui. I don't know. Cindy, don't call me hizo matakataka. Nina, stop calling me hizo takataka sena. Stop hizo. Stop that nonsense. Mbona watu wote wenye wako hapa they have not been behaving like you three. Mmetokea wapi mnaanza kuandika hizo matakataka huku? Behave, behave, behave like adults. Because hii life yangu nimeweka above 18, so I know all of you are above 18. So behave like some 18 years and above.
Mwachana na mambo mengi. Menes, how are you doing? Menes, mambo. Ninunulie iPhone, Maseno babes. Si utaambie bebe wako akununulie iPhone. Sasa mimi sikudinyi nikununulie iPhone aje. Utaki mtoto wako tena, mtoto wangu tena wache. Sipendi kuitwa hizo nini, sipendi hizo majina. Sasa mtoto wangu amekuja wapi na hizo whatever you are calling me? I don't like that name. It has nothing to do with na mtoto wangu nakutaka. Wewe unanitaka? Utawezana na mimi? Utawezana? Wanitaka utawezana? Mtu akuja nikate makucha, nimekuwa na makucha zingine. Sinaweza kuua. Mtu akuja kate makucha. Please, mambo captain, mambo poa. Kwa poa wewe. Guys, niliwaambia mu like my last video. Can you go like my last video mniambie? I like your fingers. Ni kubwa. Ni kubwa, ni kubwa. Mimi niko na mkono kubwa inatoshana yako mbili. Unaona venye mkono yangu ni kubwa? Mkono yangu ni kubwa sana. Kubwa na niko na tattoo huku. Unajua niko na tattoo. Golden Eagle Junior. Niko na tattoo, mnajua mjuangi. Nipa hiyo breakfast. Kuja Wednesday. Wednesday ndio tunapeana usaidizi. Si ukuje nikufunze forex. Wewe hivyo ndio mnakatiana siku hizi. We mimi napenda wanawake, sitaki kufunzwa forex. Eti akucha nifunze forex. Sita. Hiyo tafuta mtu mwingine ufunze forex. Eti hasira ni za nini bro? Nimekasirika wapi sasa? Nimekasirika saa ngapi lini? Sinaambia mtu anataka kunifunza forex, mimi sitaki kufunza forex. Nimekasirika kweli, sure. Nimekasirika, ni ukiniona nimekasirika utashangaa. Hii kofia mmependa. So mari nafanya kazi this week, we call it thank you. Tunasema ngaje? Hebu nisome vizuri nisiwaambie vibaya. Hii wiki tuko na what we call thank you for me. Inaitwa 2025 thankful for you. So leo ilikuwa ni the first day. So leo ilikuwa thank you for you, hats off, wear your favorite hat. So this was my favorite hat. Hiyo ndio nilikuwa nimefaa hivi venye nilikuwa hivi exactly hivi, leo ndio nilikuwa nimefaa, but leo I was working from home. I work from home on Mondays. So hivi ndio nilikuwa nimefaria, nimeshinda tu kwa nyumba nikifanya kazi kutoka home. So nilikuwa nimefaria hivi. So that was my hat. Kesho we are celebrating our veterans. If you have ever served in the army or you are serving in the army right now, we will be celebrating you. We are giving 25% off entire purchase. My veterans wote. Thank you for serving. Hiyo hivyo hiyo iPhone hapana. Green card haifunguliwi. Hizo enda muulizie mtu mwenye anajuanga mambo na green card ni akina Sierra Queen, akina nani, akina Kenyan American. Sifuatiliangi, sifuatiliangi, sifuatiliangi. Whatever you know that is online is what I know. Hizo vitu zinakuanga kwanza online. Captain nakupenda, I love you more. Siwadanganyi. Siwadanganyi, lakini siwezi wadanganya. Kuna vitu yenye sijaifuatilia. Like I will share if I hear any information, but sija Google or nifanye anything. Sasa Fera, nikimtusi huyu tena mtakasirika guys, nikitusi Fera. Nikitusi huyu Fera mwenye anakaa kama nisitusi mtu mwingine juu ya huyu. Wenda mwangalie Fera venye anakaa, ananiita community husband. Anafikiria mimi ni papake. Nikimtusi, unajua ku ride horse? Yeah, I know how to ride a horse. Nime ride horse so many times, 3, 4, 3, 4 times. Ningekutusi vibaya lakini wacha tu nikuache. Let me leave you because you don't know what you're doing. You're just stupid, just stay calm. Captain nakutaka happy father to be.
Si mngewishia hata boy wangu. Boy wangu ameturn. My son just turned 5 years like a week ago. Mkumwishia happy birthday. Yeah, that's my last one. Naitwa Paisa. He's so cute. He's a cute boy. Ameturn 5 years. So mngewishia huyo. Wengine happy father to be, hiyo pia ni poa. I'll be a father. I'll be a dad again and again and again and again. I'll continue being a dad. I need more kids. Except you are a father to be. Yeah, sikatai. Sikatai sasa tupe jina ya mtoto. Mimi mama ya mtoto hajaniulizia jina ya mtoto, so amejipanga I think. I don't know guys. I don't know. Mimi nilisema hiyo siwezi jikuta huko. So sijui msiniekee lawama. Ndio tumefika hapa sasa. Uliniambia hautani date, si ndio? She tena sasa nilikwambia wapi? She nilikwambia lini? She mrudiane siwezi, kurudiana haiko nayo, lakini I won't say that we will be enemies forever. No, I don't have enemies. Mimi, my enemies maybe they are kwa akili zao. Mimi I don't have, sinanga chuki na mtu for a long time. Sijui kuchukia mtu for a long time, but we can never kurudiana nayo, hiyo itawezekana, but we will co-parent for sure. So sahi we don't have to talk about that guys. Wachana na hizo story, msianze kunichukua huko tena. To focus. Let's talk about the other things zenye tulikuwa tunaongea. Tukianza kuongea hizo story tena, you know how it goes. Tuanza kuongea, watu watakuja hapa waanze kuongea vibaya, nikasirike, then it's another thing. So let's focus on other things, because hizo mambo, you know how they are. Those are sensitive stuff na it's not okay to be talking about one person every single day. Kila siku mwanze kuniulizia stories zake. To focus. Mniulizie juu ya Sheila. Sheila kuna birthday this month. Sheila kuna birthday this month. Niulizie juu ya Sheila. Nipe mimba Samir, niko ready. Diang, how do you look? Diang, wewe ni mrembo. Narudi Kenya lini? Very soon. Not this month, not next month. Next, the other month, on the 26th. The 26th. Ndio nitarudi. Tarudi Kenya kuwasalimia. Uko handsome, thank you. I try. I try. Kutaka Samiri, what else? What else? Kuona mtoto. Haki siwezi wadanganya. Mimi sipendi kudanganya, sijui kama nikikuja nitaona mtoto, because mimi nakuanga very simple but also very complicated. Mimi sitaki kuchieka mahali, sitaki. Unajua mahali whenever you are not needed, ukianza kimbelembele. Siku yenye nitahitajika, nitahitajika guys. Sasa hii sina hizo haraka. Sasa hii wacha ni hiyo time. Let me spend this time to let me try to find, let me try to do what, let me try to niweke watu wengine mimba, niachane na kufocus na mtu mmoja. Ukiongea vibaya, imagine unadeletiwa tu, una confirmiwa tu ukiendanga. Debating fatherhood and forex, ask about forex lessons. Hell pia iko na mambo, unakaa innocent. Mimi I will never be innocent. You will get both of but you will see me when you depends. Pesa ya matenzi usema unampea 400K kutuma wewe hizo story hatutaki kuanza kuongea hapa. Na and I've said categorically so many times, mimi situmi do, na nikitaka kutuma do nitatuma bado. It's not a problem, money is not a problem. But sijaomba do. Sasa ndio wewe unaanza kutuma do zenye hujaomba. So why? Sijaomba do. Ningeomba ningekuwa nimetuma. Sina do ya kupeana ovyo ovyo hivyo venye unafikiria. Ndio hivyo. Tuache hiyo story. I know where this is headed. Mnanitafuta maneno. Na mimi leo sitaki maneno. Focus. Captain, can I get help kindly? I don't know. Maybe you can or maybe you cannot.
Tumesema Wednesday. Wednesday ndio tunapeana beautiful couple. Beautiful couple mimi na nani? Umenifana beautiful couple mimi na nani? Nani anaendana na mimi huyo? I want to know. Nani huyo anaendana na mimi? Unasema beautiful couple. I'm interested in nisikie ni nani huyo? Ni nani umeona hapo kwa profile? Eti mimi. Alikuwa amecomment ni kama ameona Captain nipaie masia. Tumesema Wednesday guys. Wenye wanataka usaidizi ni Wednesday ndio tunapeana breakfast. Wednesday, Wednesday. Taraka finest. Nilikuwa naulizia mwenye amecomment it beautiful couple, so ni kama alikuwa ameona mtu tunaendana na yeye mahali. But all of you, nyote ni wa cute. Nyote ni warembo. Ningekuwa na pesa ningewaoa nyote. Pesa ndio sina. Ningekuwa na pesa, hey, I could have built a very big house like kama ile ya Solomon. Alafu niwaoe nyote. Kuna haja msumbuko huko nje na niko na do. Paul Aki, forgive me. Fela ya usinitusi for nothing. Don't usinitusi for nothing. Na mimi I like women. I like women and then women like me. And then I like kids. And kids love me. So mimi, I'm a family man. Alafu mi sipendi sijui kupenda mtu mmoja. I like nipandishe bro. Naenda kulala, naenda kulala smile. Ningekupandisha but naenda kulala aki. Naenda kulala ningekuwa nimekupandisha. Naenda kulala nikiwapandisha huku juu tutatoka. Hiyo ndio ubaya. Nikiwapandisha huku juu tutaanza stories before you know it. Before you know it tumeenda stories before you know it. Ndio huyo saa 6 imefika saa 7 ndio nalala saa 9. Sasa mimi najua venye kunaenda huku TikTok. Ikipanda huku juu stories ni tamu. Mimi nimekuomba tafadhali. Smile. Nataka kuvaa cha nini? Surely smile. Najua huku juu me I know how it goes. Huku ukipandisha watu huwezi toka.
Bro, najua unaenda kulala. Mi hata saa hii mimi nimeona tu nikuje hapa. By the way, I'm mourning my, you know, I'm just worried. I'm like sijaamini. Like, is it true? Because he's my best friend.
Alikuwa mtu wako?
He was my best friend.
Best friend wa ile mambo ingine ama best friend tu?
No, si best friend wa mambo ingine, but he could recognize me, he could call me mwana. He could call me mwana, you are my small daughter. Me, I could call him uncle on TikTok. He's a nice guy. Actually, ni mtu muungwana kwa life yake, alikuwa anapenda violence. Hey, mpaka saa hii sijaamini, by the way, for real.
Niwaambia watu wazuri ndio. Watu wazuri ndio wanakufanga. Sasa mimi captain unaweza taka mtu mimi si Amoris.
Bro, nimeshinda kwenda home.
Nairobi bwana.
Ni kuzuri wewe maisha. Mimi kwanza jana nimeendea jezi mazee. Man, nimeendea jezi.
Ama umeanza kuuza huko Nairobi, unajua anaweza kufunza umalaya.
5500, but nilifanyiwa bei poa Nairobi Sports House.
Hiyo sasa ni gani? Ni chesi ya timu gani?
So unajua mimi kuna Chelsea na kuna Chelsea, kuna Man U. Chelsea inakaa hivi. It is very nice. I like it. Origin. It's something worthy. Najua unapenda Chelsea. Wewe usijali. Nilipatana na at least walinifanyia bei poa. We made friendship. Wewe ukikuja takulink up.
Hiyo alikuanga ngapi?
Sisi walinigonga. It's worthy. It's worthy.
How much? How much?
45.
500?
It's 4500. It's worthy. This from Manchester. It's something good.
Alikugonga. Ah, hiyo ya Manchester unaweza choma.
Like
Hiyo hata tupa kutoka kwa nyumba.
it's something worthy from the nini, like una buy from the wacha za streets. Kila mtu anavaa za Kenya, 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 Kenya. Ah, ah, pale chukua jezi.
Nani atajua difference kama yako si ya street na ingine?
No, mine is nice.
It's nice. Ile we.
Hiyo ni ya Kenya ama?
Niketa haiwezi hata. Mimi huyu player 99 ndo anacheza poa. So I wakaniprintia 300.
Oh, oh, okay.
Tumeona?
Imeandikwa jina yako?
Eh, niwaambie waniandikie jina yangu.
Umeweka namba
Unajua nini? 99 ndiye ako sawa.
99
Eh,
wa Manchester ama wa nini, wa timu gani?
wa Harambee Stars.
Anaitwa nani?
Mimi nimeenda Harambee Stars haki Shabana iko sawa ndio home. Eh, but napenda Harambee Stars. Sasa nimeanza kupenda Harambee Stars. Shabana ni yetu, siwezi kataa.
Ah, okay. Okay.
Ngobona?
Na mimi nataka
Nimekumiss bro. Yaani bro no kirere gaki. Si nilikupata Facebook. Nikauliza unafanya nini Facebook? Hata iko sasa ukaona huwezi chukua call yangu intentionally. But ni sawa, nilikuwa nataka kuchokoza.
Sikuwa hata Facebook, ni venye tu inakuambia hata sasa ukienda huko utaona niko live, niko Facebook. Inasemanga hivi.
Sasa niko na namba yako.
Niliona tu.
Nitakupata nitakupata tu. Bro, date 13 unajua imefika, tunasaidia watu TikTok. Unajua usisahau. I mark the date. Guys, comment section tutasaidiwa date 13.
Ni Wednesday, ni 12.
Ali promise.
Ni 13, lakini ni kama ni Wednesday because ni saa 6, date 12 tuingie 13 1 am. Ndio hiyo.
So guys, on Wednesday, kidogo na date.
Ni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.